Ya wakazi wa kijiji cha Merenga wilaya ya Serengeti wamemwaga machozi mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Nurdin Babu wakiomba awasaidie kupata fidia ya mifugo yao inayodaiwa kupigwa risasi na askari wa Hifadhi ya Taifa ya Serengeti Novemba 5 mwaka huu.
Si ambao watu ambao ng'ombe zao zimeumia porini ni pamoja na mimi. Hapo nilipo nina vijana na mtoto anasoma shule. Mimi sijajua kabisa kwamba hivi watu wengine kukamatiwa mahali wakaenda, unakuta kuna sura zingine ni nzuri zaidi, ndo ng'ombe wao wanaingia pale na kuhifadhiwa, wakaenda kutolewa laki moja moja ile ambao tuna sura mbaya, ndo ng'ombe wanaotaipishwa na kupigwa marisasi, au ndo tunafanyaje? Au ambao wana uelewa mkubwa ambao wamesoma, ndo ng'ombe zao hawataipishwi, ambao hatujaenda shule ndo tunataipishwa na kupigiwa ng'ombe marisasi, au inakuwaje?
Mimi nakumbuka ndugu Mheshimiwa DC, tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2013 nilinyang'anywa mifugo, niliibiwa mifugo hapo ukiwa wanachunga ng'ombe 130. Tangia hapo yo ikapigwa siku mbili mpaka tukafika Kenya. Hatujaona askari wa Tanzania amekuja kutusaidia. Wakati tunapita porini na ng'ombe wamepita porini, lakini mwananchi tu akivuka tu hapo anakamatwa. Tumekwenda mpaka kule Kenya, KSU wapi yule Masai Mara, tukafika mpaka Kenya ndio walienda kutupatia msaada. Lakini mpaka hapo hiyo ng'ombe wakaishia huko. Tukaenda nikalipwa ng'ombe 21, nikaambiwa kwamba wafuatilie. Aje nikaja ofisini ikawa imeshindikana mpaka sasa hivi nimekuwa masikini kulingana na
Basi pole. Haya, asante sana. Basi bwana, umemaliza?
basi mkuu. Kufikia hapo mimi nilikuwa naomba hao watu wa TANAPA warudishe ule ujirani mwema tuliokuwa nao kipindi cha.
Amin.
Upande wake mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya Mtiro Marinya amesema kinachotakiwa ni kuimarisha mahusiano kati ya wahifadhi na wafugaji ili kuondoa migogoro kama hiyo.
Mahusiano baina ya TANAPA, baina ya serikali hasa TANAPA na kijiji chenu, yaani wenyewe mnakiri kabisa kipindi cha nyuma kulikuwepo na mahusiano mazuri sana, lakini kwa sasa mahusiano hayapo. Na je, lazima mjiulize kuna nini? Kwa nini mahusiano yamevunjika? Na nani alileta mahusiano? Na hiyo misingi iliyoleta mahusiano kwa sasa kwa nini haipo? Ninaomba mrejee katika misingi mliotumia kuleta mahusiano ili TANAPA iendelee kuwa na mahusiano na nyie. Japokuwa sisi tumesema lazima tujenge mahusiano baina ya wahifadhi, serikali na sisi chama cha wafugaji.
Mkuu wa idara ya ulinzi hifadhi ya Serengeti David Mushi amesema hakuna sheria inayosema wakikamata mifugo au watu wakiingia wawapige risasi, na kuwa amesikitishwa na vitendo vinavyofanyika na kuomba wafungue ukurasa mpya wa mahusiano.
Sema sasa hivi ni hii Serengeti na miaka 60 sasa. Kila wanakuja wanaondoka, lakini nyinyi mnabaki hapa hapa. Niseme walinzi wa kwanza ndugu zanguni ni nyie. Wengi wamekemea hilo, wamezungumza hilo, hata mimi mwenyewe nakemea, sio kitendo ambacho kinafurahisha mbele ya macho ya watu. Swala la mahusiano, naomba tuendelee kuboresha mahusiano. Mmesema kuna bwana mmoja amesema hata kuwe na kamati iundwe hapa leo hii tuwe tuna linki nayo kuhusu mahusiano haya. Na mimi niseme hata mkiamua kuja kesho kule hifadhini na kesho kutwa, ile ni ofisi ya serikali, sio ofisi yangu, ni ofisi ya serikali. Karibuni, njoni tukae tuzungumze. Mkitaka tuje hapa, tutakuja hapa hapa. Mifugo ikikamatwa, kama walivyozungumza ndugu zangu hapa viongozi na mheshimiwa DC, hebu tufuate ule utaratibu tu. Mwambieni viongozi wa wafugaji, lakini mwambieni mkuu wetu wa wilaya. Kama alivyozungumza huko nyuma tukafanya akaenda vizuri, tutafanya hivyo hivyo tu. Tumefanya huko tulikotokea, nipigwa simu mwenyewe, nimeongea na mheshimiwa DC, tumeachia wale ng'ombe wameondoka bila kulipa kitu. Ile mahusiano endelee kuwa mazuri. Kwa hii siwe tikiti ya kuingiza ng'ombe hifadhini. Hata viongozi wamesema jamaa, ile hifadhi ina sheria na taratibu zake. Zile sheria zimepitishwa na bunge, tumeletwa hapa kuzisimamia. Kwa hiyo naombeni wale ng'ombe wasiingizwe hifadhini kabisa. Ukiwa una shida kweli, tupigieni simu, tunataka kuingia hifadhini, kuna 1 2 3, wanaruhusiwa watu. Sio kama hifadhini mtu ruhusiwi kuingia, hapana. Ni hifadhi kwa ajili ya watu. Unaruhusiwa kuja kuingia na kufanya shughuli unataka, aidha ni utalii au ni kitu gani, hata matambiko. Mruhusu watu wanafanya matambiko kule kule kusini kule. Kuna mambo kama hayo yanafanyika. Mnaandika barua, mnaomba, mnakwenda, mnafanya zoezi zenu, mnatoka. Kwa kama kuna haja ya kuingia hifadhini, msiogope, andikeni barua kuomba, tutaruhusu muingie kwa taratibu zilizoko za kisheria.
Mheshimiwa.
Ndugu yao, haya.
Jambo hilo limeshafika kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, nina hakika kabisa litafika mahali, kwa sababu wanaoshughulikia ni wataalamu, alafu ni watu wenye maamuzi. Mwisho wa siku mtapata haki zenu. Lakini ningeomba ndugu zangu, unaweza ukajikwaa hapa alafu ukaangukia kwingine, alafu ukabaki kufanya nini? Kulaumu ulikoangukia badala ulikojikwaa. Wewe inawezekana wewe mwenyewe ukapeleka ng'ombe zako huko hifadhini ambapo wamekataza na kuna sheria zake na ninyi mnajua. Lakini unapopeleka kule ukipata ng'ombe ameliwa na mnyama unalalamikia serikali. Ilipaswa wewe ujilaumu kwa nini umepeleka, kwa sababu wakati huo unajua kabisa kuna makatazo. Au miongoni mwenu hamna anayejua mipaka ya TANAPA na ya kijiji? Kuna mtu ambaye hajui mipaka?
Ndugu Mushi, muhifadhi na wa mahusiano na bwana wa kanda, waambieni vijana wetu, so wenu wetu, maanake wale askari wengine wamezaliwa hapa Merenga, wamezaliwa Serengeti. Waambieni wakikamata ng'ombe wapeleke kwenye zizi, sawa bwana. Wakikamata kijana ameingia huko hifadhini naye akamatwa. Lakini nataka niwaambie, unajua mnakwenda kuinda, mnakwenda kufanya ujangili, huendi bila kujitayarisha. Kwa hiyo na askari naye anajihami kwa namna moja ama nyingine. Vijana wetu tusiende hifadhini, msiende hifadhini, na ng'ombe tusipeleke hifadhini. Kama ameingia kwa bahati mbaya tutawasaidia. Sawa ndugu zangu? Sawa na Merenga? Sawa. Twendeni kwenye machimbo tukachimbe, dhahabu iko nyingi.